Hapo ulipo kama unakutana na changamoto zozote basi nikupe pole, lakini tupo kwenye simulizi nzuri sana ambayo imebeba maisha ya rafiki yetu anaitwa Diana Lucas. Na mimi unapoendelea kusikiliza basi kuna darasa kubwa unalipata, ikiwa hilo ndo lengo kubwa kwa wale ambao wanafuatilia simulizi, kwa sababu ndio maisha halisi ya ndugu zetu wanaokutana nayo, basi nasi tunaleta kwako uweze kujifunza zaidi kwa utaratibu ambao unaamini kabisa unakubariki katika kusikivu ambavyo namna ambavyo unafuatilia. Tuna rafiki anaitwa Diana Lucas, na siku ya Ijumaa kuna sehemu ambayo tumekwama. Ndio, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Moshe. Diana siku ya Ijumaa aliweza kushare na sisi, akatueleza Diana anapambana katika kurudisha uhalisia na hali nzuri kwa mume wake, na Diana akatueleza ni baada ya kugundua kuna vitu ambavyo vimefanyika vikamharibu mume wake, na anasema vitu hivi ni mama yake mzazi. Diana anasema mama yake mzazi, yani mama yake Diana, mambo ya kishirikina, anasema amehusika kweli kweli kuchanganya akili ya mume wake. Lakini Diana akatueleza imetokea neema ambayo mama yake na Amos, yani mama wa mume wake, Diana anasema ikampa nafasi mama kuanza kumpeleka Amos kwenye maombi. Diana anasema nambo yeye sasa akaanza kuongozana na mume wake kuelekea kwenye maombi kwa mujibu wa mama yake, huko ambapo anaamini kabisa Amos atakuwa sawa. Hapo ndo tulipokuwa siku ya Juma. Leo nikukaribishe tuweze kusonga mbele, na tunapewa nguvu kubwa na Kilimanjaro Premium Lager. Jioni yako basi hakikisha umekamata bia yako ya Kilimanjaro Premium Lager ni fresh, na hakikisha unaipata bia hii, kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa umri chini ya miaka 18. Siku ambayo nimepata nafasi ya kuanza kuhudhuria, yani kuanza kuhudhuria mambo haya ya maombi haya. Jana anasema rafiki yangu akaniambia unaharibu kila kitu. Yaani unaharibu kila kitu. Unakumbuka tulienda wapi? Na ukaambiwa katika siku 7 urudi. Diana anasema lakini niseme kitu. Nilianza kuona kuna vitu vinabadilika. Yaani vinabadilika tu, vinabadilika ndani yangu. Kwanza kabisa namna ambavyo naongozwa na watu hawa, watumishi. Diana anasema wananiambia kitu. Wanasema wewe, yani mimi hapa, yani Mungu amenichagua, yani Mungu amenichagua nisimame imara, pengine kupitia mimi familia yangu itasimama, familia yangu itabadilika. Si kwa haraka, lakini niwe na kitu kinachoitwa kuamini, yani niamini. Yes, niamini. Haimaanishi kwamba baba na mama wao wapo katika imani hizo, wanaabudu miungu hiyo, sijui, ambayo ndio inawapa kiburi, inawapa pesa na kutosaidia ndugu. Diana anasema lakini mimi watu wakaniambia hata wewe unaweza ukasema, si lazima uende wao walipo. Kama umepata neema kujua kweli, kupata neema ya kuchagua kilicho chema, simama na Mungu na Mungu atakusaidia. Diana anasema vitu vingi nilikuwa natamka, naelezwa hapa. Watu wa Mungu wananiambia, wananieleza kwamba wakati tuna kuombea, yani kuna vitu ambavyo unanieleza. Diana anasema na anavyovitaji hivi vitu, kwa mfano Diana anasema walitaja jina la kaka, yani fulani ni nani? Nikamwambia ni marehemu, ni kaka yetu mkubwa, shafariki. Diana akasema watu wakaniambia basi vitu ambavyo vinatajwa hapa, Diana anasema ni vile vile ambavyo vinafanyika. Ndio. Diana anasema inatisha, yani ni napoelezwa haya, napoyatazama maisha ya familia yetu nilipotoka mimi, inatisha sana. Inatisha kwa sababu ni vitu vya ukweli kwamba kaka yetu kwa miaka mingi hawampeleki hospitali, hawampeleki kwenye matibabu, yupo kama chizi, yani ni yupo tu. Na ilifika hatua hali ikawa mbaya, kaka akawa ni mtu wa kutema tu mate, yani anakaa sehemu moja mate anamtoka tu mdomoni. Kumbe ndi walimtengeneza katika mazingira aweze kuleta pesa, yani kuwapatia pesa. Yes.
Diana anasema nakumbuka siku zikasonga, lakini nakumbuka siku hii mama yangu alinipigia simu, mama yangu mzazi alinipigia simu. Diana anasema nakumbuka mama akaniambia kitu. Diana anasema mama akaniambia, naona sasa umeamua kunichokoza. Umeamua unichokoze, hatujaongea kwa muda mrefu kweli. Hatujaongea kwa muda mrefu. Diana anasema nikamwambia na kuchokoza. Yaani mimi kupambania ndoa yangu, mimi kumpambania mume wangu, nihakikishe mume wangu yuko sawa na kuchokoza. Unafikiri unaweza kumpata tena? Hivi mama huna aibu? Tunagombana na unagombana kwa sababu ya mume wangu mimi. Mlioyafanya haitoshi. Yaani mimi kuwakuta kwenye chumba kimoja na mume wangu na nikapata ushahidi kabisa umeshawahi kukaa na mume wangu, mshawahi kuwa faragha, mshawahi kuwa pamoja kimwili na mume wangu mimi. Unaona mama umenitendea sawa? Unaongea kuhusu nini? Diana anasema mama akaniambia kwa hiyo yamekuumiza. Yamekuumiza. Wewe ulivyokuwa unafungua mabiashara unapata pesa, ulitegemea nini? Wewe ulitegemea pesa zinatoka wapi? Wewe unavyoishi maisha mazuri, tumekufanyia harusi kubwa, unategemea pesa inatoka wapi? Wewe ni mpumbavu kumbe. Nikamwambia mama unaongea kuhusu nini? Yaani wewe kulala na mume wangu mimi ndio unaniambia kuhusu pesa zinahusiana na nini? Diana anasema mama akaniambia wewe unajitoa fahamu sana. Yaani wewe ni watu ambao katika watu ambao unajitoa fahamu ni unataka vitu vizuri lakini masharti huyataki. Sasa vitu vizuri vinapatikana vipi? Uone wenzako walivyotulia, na ndio maana unaenda mbele unarudi nyuma. Na usipokuwa makini, yani ukiendelea kutuchanganya ukatuchanganya hivi na huko unapoendelea kutuchanganya, huwezi ukatuharibia, utamfuata kaka yako. Utamfuata kaka yako. Kumbe huna adabu wewe. Diana anasema mama alikata simu. Diana anasema maneno ya mama aliyoniambia kwenye simu nayakumbuka. Sasa mimi sijui maana ya ufafanuzi. Ufafanuzi wake, kwa nini mama amesema hivyo? Yaani kwa nini mama ameniambia nikiendelea kumchokoza nitamfuata kaka yangu? Yaani kwamba mimi nitakufa? Yaani mimi nitakuwa kama kaka, sijui. Yaani kwa nini? Yaani Diana anasema niliogopa kweli kweli. Ndio. Diana anasema upesi nilimpigia simu mtumishi, yani yule mtu ambaye anasaidia Amos, ambaye ipo kule kwa mamake na Amos, yani mama mkwe wangu. Diana anasema nilimpigia simu mtu nikamueleza mama amenitafuta. Akaniambia ehe, mama anasemaje? Nikamwambia mama ameniambia sentence ambazo ni ngumu sana. Anasema namchokoza. Diana anasema mtumishi alicheka kweli. Akasema Diana, lazima umchokoze, umeanza kugusa vitu vyake. Unajua hapo kuna vitu ambavyo vina havichangamani. Akakwambia na nini kingine? Amekwambiaje tena? Diana anasema nikamwambia mama amenieleza kwamba nikiendelea kumchokoza nitamfuata kaka yangu. Lile jina ambalo niliwatajia, yule kakangu ambaye alitangulia mbele zake. Ndiyo. Diana anasema huyo mtu akaniambia usiogope, una hofu? Diana, una wasiwasi? Nikamwambia naogopa, lazima niogope. Diana anasema mtu akaniambia unaogopa nini? Unaogopa nini? Nikamwambia, Diana anasema nikamwambia mimi sijui maana yake nini, amemaanisha nini? Diana anasema mtu huyu akaniambia usifikirie sana hivyo vitu. Wewe simama tu imara, simama tu. Hawezi kufanya chochote kabisa. Wanaamini kwamba njia ambayo umeingia unapoendelea kumsaidia Amos, kuna baadhi ya vitu vinaharibika kwa sababu kitendo cha mama yako kuwa na mahusiano na mume wako, yani Amos, sio kwamba ni bahati mbaya. Ni kitu ambacho kimepangwa, ni masharti, ni mpango wao, na ni mpango ambao unawafaidisha.
Yani ni vitu ambavyo vimepangwa. Kwa hiyo hivi vitu vinakwenda kwa sadaka. Vinakwenda kwa sadaka Diana. Unanielewa? Vinakwenda kwa sadaka. Yani kwa namna ambavyo vinakwenda, itafika hatua mngeendelea kuona vikubwa zaidi. Lakini kwa sababu Mungu amekupa neema, amekufungua fahamu mapema, vitu vyote vilivyopangwa havitatimia. Lakini ingefika hatua sasa mume wako pengine angetoka, angetolewa kabisa kama sadaka, kwa sababu, na ndio maana unasema kwamba mama alikuhamasisha sana uolewe na huyu mwanaume. Pengine ulishamuona katika mitazamo yao, katika vitu wanavyomulika kwao, wakamuona huyu ni mwanaume mwenye nyota, inawafaidisha. Kwa hiyo kitendo ambacho kimefanyika, usimchukie mama yako, usichukie kabisa. We muombe kwa Mungu, we omba kwa Mungu akupe neema, akusaidie. Uendelee kumwombea mume wako arudi sawa, awe sawa kabisa. Haya anatueleza rafiki anaitwa Diana Lucas. Diana na mengi ambayo natamani tuweze kuyafahamu zaidi, lakini tuko na watu wetu wa nguvu kabisa, Usambara Spices, au na uuzaji wa viungo bora kabisa vya asili vya mapishi, ndio ambavyo hivi sasa vinapatikana katika maduka yote na katika supermarket zote. Ndio rafiki unanisikia sasa hivi, basi katika upande wa mapishi mazuri, basi waone Usambara Spices wakupatie. Wana pilau masala, wana mchuzi mix, wana viungo kwa ajili ya chai, wana tea masala, wana iliki, wana mdalasini. Vinapatikana katika supermarket zote, katika maduka yote. Yes, basi waone uweze kupata viungo bora kabisa kutoka kwao Usambara Spices. Diana Lucas anasema siku zikasonga. Nakumbuka siku hii ni siku ambayo sasa macho yangu yakashuhudia, moyo wangu ukapata amani baada ya kuona sasa mume wangu yuko sawa, yani amepona kabisa. Diana anasema mama, yani mama mkwe, yani mama yake na Amos, nakumbuka akaniambia kitu, akaniambia sasa umekuwa mtoto mzuri, umekuwa mtoto mwema. Mwanzo nilikuwa nakuogopa sana, sasa kwa sababu umeamua kukaa njia moja, Diana, usichanganye changanye vitu mwanangu, usichanganye changanye vitu. Anzeni tu mwanzo, anzeni kidogo, Mungu atawapa vitu vyenu. Usichanganye changanye vitu. Diana anasema nikamwambia sawa mama, yani nakushukuru sana, yani ninapata furaha, ninapata amani sasa. Ndio Diana anasema siku zikasonga, nakumbuka ikapita wiki. Diana anasema sasa si tu mama, sio baba, sio ndugu zangu wote. Diana anasema kila mtu amezungumza kwa namna yake, kunipa vitisho kabisa. Nakumbuka siku moja mama akaniambia, sasa tunakukataa, wewe sio mtoto wetu, wewe sio mtoto wetu, na utakapokufa hatutakuzika. Yani hatutakuja, hata kama umeolewa sawa, huko huko atawajibika. Si umeolewa bwana, ha? Umeolewa na watu wanasema watu wa Mungu, wanajikuta watu wa Mungu. Yani hatutakuzika na utakufa vibaya wewe mtoto. Diana anasema maneno makali mama yangu ananitamkia. Diana anasema dada zangu. Diana anasema sasa ikapita kama wiki mbili, mimi kwa sababu ilifika wakati kweli ikabidi tuanze kuishi upande wa Amos, yani kwa mama mkwe. Huku ndipo tulianza kuishi, kwa sababu kila kitu ambacho tulipewa ambacho kilikuwa ni chanzo cha pesa za nyumbani pale, ilikuwa ni pamoja na nyumba watu tunaishi, biashara. Diana anasema mama alikata mawasiliano yote, akasema kila kitu nisisimame kwenye chochote ambacho kinahusika na familia, sina changu. Yani hata kwamba biashara ambayo mimi nimeibuni, wao waliniwezesha mtaji, wakaniambia hainihusu tena, hainihusu. Na nikaendelea kupambana, nikaendelea kuikomalia, kila kitu kitasambaratika kwa sababu sipo pamoja nao. Ndio Diana anasema yasikie mambo haya kwa masikio unaweza kuyasikia, lakini kwangu mimi ni maisha ambayo nimeyapitia. Diana anasema yasikie haya nakueleza hii leo.
Jioni ya leo. Diana anasema nikaanza mwanzo, mimi na mume wangu tukaanza mwanzo. Yaani nikizungumza mwanzo ni maana tumeanza sifuri, hatuna kitu. Yaani tunaishi kwa wakwe, yaani mimi naishi kwa mume wangu sasa kwao. Na unajua maisha fulani ambayo tulikuwa nayo, kuanza kuishi maisha fulani tena ya chini. Oh, Diana anasema ni changamoto. Lakini binadamu tumeumbwa na kutamani, tamaa. Diana anasema kuna wakati kweli una miss kwa sababu ushazoea kutumia gari nzuri, ushazoea kuishi maisha fulani mazuri. Kwa hiyo kuna maisha fulani yanakuwa yanakuvutia kwa sababu nilikuwa nayaishi. Diana anasema lakini kwa sababu nimeamua kumpenda na nimempenda sana huyu mwanaume, na kingine kupitia familia ya huyu mtu, pengine mimi ndo nimeokolewa huko. Diana anasema ni watu wenye hofu ya Mungu sana. Kwa hiyo Diana anasema tukaanza sifuri, mama anatutia moyo. Anasema nyie pendaneni tu, nyie muombeni Mungu tu atawapa vitu kabisa. Usiogope kukataliwa. Diana anasema mimi wazazi wangu wakanikataa. Sasa Diana anasema kwa sababu sina mawasiliano ya karibu na mama yangu au na familia yetu, sasa ni kwa muda, kwa muda mrefu. Diana anasema lakini rafiki yangu, nakumbuka siku moja akaniambia kitu, akaniambia mama yako anaumwa sana. Mama yako anaumwa kweli Diana. Weka muda uende kumuona mama yako. Diana anasema mimi siambiwi hata kama mama anaumwa, na vyanzo vyote vya mawasiliano hawa watu wamevifunga. Yaani kwa maana ya kwamba sawa tuko hapa, naweza kwenda nyumbani, lakini naweza nikaenda kusalimia nikaambiwa hata watu hawapo. Yaani pengine wanasema nimeenda kuomba pesa ya kula, nimeenda kuomba msaada na sitapewa. Diana anasema kanuni ni ile ile. Familia yetu ni familia ambayo huwezi kusaidiwa mtu wa familia, utasaidiwa mtu wa nje. Na mimi ni mtu ambaye nimeonekana nimejitenga. Yaani ni mtoto ambaye nimekingiuka, yaani kama sifuatani na mambo yao wanayofanya, mavitu yao ya giza wanayofanya. Kwa hiyo ni kama nimetengwa. Kwa hiyo Diana anasema sasa nafika nyakati kweli hali ilikuwa ngumu kweli kweli. Katika nyakati ambazo hali yangu ni ngumu, ndio nyakati ambazo napewa taarifa mama anaumwa sana. Diana anasema Mungu ni mwema. Kipindi ambacho mama anaumwa ndio kipindi ambacho na mimi pia nina siku chache, yani bado kidogo niweze kubarikiwa mtoto. Yani Diana anasema kwa mara ya kwanza, yani sasa tangu tumefunga ndoa ni muda mrefu kweli. Diana anasema kwa hiyo hapa mimi sasa hivi tunaitwa kwamba ni bado kidogo. Diana anasema bado kidogo aweze kujifungua. Diana anasema kwake ni muujiza kabisa. Kwa muda mrefu anatafuta mtoto. Kwa hiyo Diana anasema sikuwa sawa, yani kwa maana ya kihali kidogo siko vizuri. Diana anasema nilimwambia rafiki yangu kwa sasa hivi siko vizuri, lakini nitajitahidi kwenda kumtazama mama yangu. Lakini je, wataruhusu nimuone mama? Si unajua tu ndugu zako wale tena wamenitenga mimi. Diana anasema rafiki yangu akaniambia kwani una shida gani? Diana anasema nikamueleza ukweli. Nikamwambia mimi sasa hivi ni mjamzito, siwezi kwenda huko, ni mbali sana, na sasa hivi si unajua tena sina usafiri, sina nini. Diana anasema rafiki yangu alishtuka. Akaniambia Diana sema kweli. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo naweza nikapambana, nauli yenyewe ni changamoto, nifike mpaka huko alafu nifungiwe mlango. Unafikiri ni vizuri rafiki yangu, itakuwa sawa kweli wanifungie mlango na mimi hali yangu kama hivi nilivyokuelezea shoga yangu kweli? Diana anasema rafiki yangu akaniambia basi mwenzangu jitahidi tu uende. Sikujua, lakini jitahidi basi, mimi nitakutumia hata nauli. Diana anasema mimi leo hii ni mtu ambaye wa kutumiwa nauli. Diana anasema hali yangu imebadilika kiuchumi. Nikisema hivi naamini, yani hali imebadilika, hali ni ngumu kabisa. Diana anasema rafiki yangu alinitumia nauli huyu binti.
Diana anasema nikafunga safari kwenda sasa kumsalimia mama. Ukweli ni kwamba ndio nimetengwa na familia, lakini ninawapenda sana wazazi wangu. Ni wazazi wangu tu. Huyu ni mama yangu, atabaki kuwa mama yangu tu, na yule ni baba yangu, atabaki kuwa baba yangu tu, na wale ni ndugu zangu. Naamini ni wakati tu unapita na utapita na hali itakuwa shwari. Diana anasema naamini katika hilo, namwamini sana Mungu. Diana anasema nilifunga safari nikaenda kumsalimia mama. Diana anasema nimefika hapa nyumbani, ni nyumbani kwetu. Diana anasema lakini nipo kama mwizi. Yani unajua tena namna ambavyo ulinzi ulivyo, familia hizi tena zenye uwezo, namna ambavyo lazima utoe maelezo getini. Diana anasema sikusumbuka sana kwa sababu wananifahamu watu ambao wako hapa getini, nikamwambia nimekuja. Diana anasema lakini nikapewa wananiambia kuna maagizo yangu. Diana anasema watu wakaniambia tulishaambiwa Diana akija hapa siruhusiwe kuingia humu ndani. Diana anasema mimi nirudi hapa, nataka kumuona mama yangu, kwani mnaficha mgonjwa anafichwa? Nyie vipi? Nataka niingie nimuone mama anaumwa. Diana anasema watu wakaniambia tuweze kuharibu kazi zetu. Tunakujua Diana, na wewe tulikuwa tunakuita boss ndio, lakini hapa huwezi kuingia. Tumeambiwa labda tuweze kuomba ruhusa kwanza kule. Subiri. Diana anasema nikafungiwa mlango, yani naenda kuulizwa kule kwamba nimekuja. Diana anasema dakika chache watu hao wakaja pagetini, akaniambia umeambiwa uingie, lakini fanya chapu, baba asikukute. Mama akasema uingie, baba asikukute, pita moja kwa moja mpaka ndani, mpaka kule juu, kule chumbani. Upesi Diana. Diana anasema nikamwambia sawa. Diana anasema lakini ninashangaa, lakini kumuona mama pia, kuruhusiwa kumuona mama yangu kwangu nimemshukuru sana Mungu. Ndio, nimemtukuza Mungu kwa neema hii. Diana anasema nimepita mpaka chumbani kwa mama. Oh, Diana anasema ni kweli mama anaumwa kweli kweli. Nikamwambia mama ni nini shida? Diana anasema mama anabaki kunishanga. Anasema mwanangu hongera. Hongera. Nikamwambia mama mnyonge sana. Umekonda. Nini shida? Diana anasema kwa sababu kuna mtu ambaye alikuja kumtazama mama hapa, ni ndugu yetu. Diana anasema mtu akaniambia, wewe Diana, yaani mgonjwa yuko hapo unamwambia amekonda, sasa unajua kumtia moyo umekuja kumchanganya. Diana anasema nikamwambia hapana, sio vibaya kusema hivi, mimi nimesema tu, kwani nikisema hivi ndo mgonjwa anafanya nini? Huyu ni mama yangu, lazima nimuone kwa sababu sijamuona siku nyingi na anaumwa. Nimeshangaa. Diana anasema mama akaniambia usimlaumu Diana. Ni kweli mwanangu hajaniona siku nyingi. Ningekufa hata mwanangu hajaniona. Diana anasema nikamwambia mama usiseme hivyo. Ndio, unafikiri babako anataka kukuona? Diana mwanangu hamna mtu yote anayekutaka huku ndani. Akikuta hapa atakuchinja. Ila nimesikia furaha ulivyosema umekuja, ndivyo ambiwa umekuja. Diana anasema nikamwambia mama sasa unaumwa nini? Diana anasema mama akaniambia sehemu ya mbavu upande wa kulia kumepatwa vidonda. Diana anasema vinatoa maji. Diana anasema mama anaumwa kitu ambacho hakieleweki. Lakini Diana anasema mama akaniambia washapambana sana hospitali. Kwa kuna vitu ambavyo wanaamini vikifanyika atakuwa sawa. Diana anasema sasa huyu mama mdogo ndo ananieleza hapa. Nikamwambia ni nini hicho mama mdogo vikifanyika awe sawa jamani? Pesa mbona ipo, kinashindikana nini mama kutibiwa? Eti mama, ni nini? Diana anasema mama kaniambia acha tu. Ila hata nikiondoka sasa nimeshakuona. Nimeshakuona Sijui kama nitapata kumuona huyu mjukuu. Si naumwa Diana, naumwa. Nikamwambia mama pole, pole sana. Haya anatueleza rafiki anaitwa Diana Lucas. Oho, dangu umekimbia kweli kweli. Time umekimbia sana rafiki. Mimi naomba kwa leo nikome hapa kwa sababu leo ni Jumatatu na hii ni wiki ambayo tunakamilisha simulizi ya Diana Lucas. Naomba kwa leo tukome hapa, kesho tupate nafasi ya kusonga mbele, si ndio eh? Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Kesho ni siku ambayo tutapata nafasi ya kusonga mbele yale ambayo Diana Lucas anapata nafasi ya kutueleza. Kwa leo nikwambie jioni njema.